Hili bonanza kama linavyoitwa ni bonanza la anti-corruption, kwa maana linapinga matokeo yoyote au vitendo vyovyote vinavyohusiana na rushwa. Ni mwendelezo wa shughuli mbalimbali ambazo tumekuwa tukizifanya katika kukabiliana na rushwa. Shughuli hizi tumezianza tangia mwaka jana mwezi wa 12, ambapo tumetoa mafunzo mbalimbali kwa kamati za shule, kwa watendaji wa serikali za mtaa pamoja na kata. Lakini kwa kuwa tunaendesha programu ya mabinti ya Bonga, tumefanya mafunzo haya pia kwa walimu pamoja na viongozi wa vile vikundi vidogo vidogo vya CMMF. Kwa hiyo lengo ni kila mmoja kwa nafasi yake aweze kutambua kwamba rushwa ni adui wa maendeleo. Hiyo ndio kauli mbiu yetu. Na leo tuko katika viwanja vya shule ya msingi Msongola tukishirikiana pamoja na uongozi wa mtaa, lakini pia serikali ya kata, wananchi na wanafunzi wa shule hizi tatu ambazo zinatuzunguka, kwa maana shule ya msingi Msongola, shule ya msingi Yangeyange, lakini kuna shule ya sekondari Msongola. Hiyo yote ni kuweza kupata ujumbe na kupata maarifa ya namna ambavyo tunaweza tukatokomeza rushwa. Kusema kweli kumekuwa na mwamko, watu wameweza kutambua rushwa ni nini. Hata wanafunzi hapo ukimuita ukimuuliza nini maana rushwa, anakuambia ni maeneo gani ambavyo tunaweza tukakumbana na vitendo vya rushwa, watasema, kwa sababu ni vitu ambavyo wamekuwa wakivi experience katika maisha yao kadri wanavyoishi. Kwa hiyo imekuwa ni rahisi kuweza kugundua kwamba hapa kuna kiashiria cha rushwa na ni kitu gani mimi kama mwananchi nifanye tuweze kufanyaje kupambana na rushwa. Lakini pia tumekuwa tukishirikiana pamoja na PCCB. Kama jana, mwaka jana ulikuwepo, tulikuwa na lile bonanza ambalo waliweza pia kuja na kutoa elimu, na kuna peperushi ambapo kuna namba ambayo imebandikwa unapokuwa na umehisi sehemu yote imetoka rushwa, basi huko hiyo namba ni bure, unapiga naweza kupata msaada zaidi. Mwaka jana tulifanya kwa muda wa miezi 3, lakini kwa mwaka huu tunafanya kwa muda wa miezi 6. Tulianza mwezi wa 6 kuweza kushirikisha jamii kuhusiana na vitendo mbalimbali vya kuepukana na rushwa, na leo hii kama ambavyo tunaona tuko hapa kwa ajili ya hili bonanza, lakini pia tuna shughuli nyingine mbili ambazo zimebakia, moja ikiwa ni kuweza kutoa tena mafunzo kwa kamati za shule kuhusiana na masuala ya rushwa, lakini pia tutaweza kutoa mafunzo kwa walimu ambao wanasimamia vituo vyetu vya wasichana vya Bonga, lakini pia kwa viongozi wa vile vikundi vidogo vidogo ambavyo tunaratibu katika uwekaji na uwekaji hisa na ukopaji wa hela.